Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM. ODM. Party leader Daktari Oburu Oginga Odinga, His Excellency Governor ya Migori Ochilo Ayacko, Her Excellency Party Chair Gladys Wanga, Governor wa Homa Bay County, na wabunge wenzangu wote, nasema hamjambo tena. Sasa kwa sababu ya saa nitakuwa fupi kwa maneno. Jambo la kwanza, nataka kuchukua nafasi hii kushukuru gavana wangu Ochilo Ayacko kwa kutengeneza, kwa kuandaa kutengeneza sherehe hii ya kukumbuka baba wetu ambaye ametuacha, Baba Raila Amollo Odinga. Nimesema asante sana gavana, kama watu wa Migori kwa kutengeneza sisi sherehe. Baba mimi mwenyewe alikuwa rafiki yangu. Tena mimi nilikuwa mtu yake ya mkono. Tena mimi nilikuwa karibu na yeye sana. Mimi nimejuana na baba maisha yangu yote ya siasa. Yeye ndio alikuwa baba yangu, yeye ndio alikuwa kiongozi wangu, yeye ndio ameniingiza kwa siasa, yeye ndio amenifanya meya hapa Migori, yeye amenifanya mbunge, yeye amenifanya kuwe minority leader. Lakini yote tunawachia nani? Yote tunawachia Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu ndio inatawala duniani, si namna hiyo? Lakini baba ametuacha pia pali pazuri sana, kwa sababu baba ametulea kama vijana. Sasa tumekuwa na sasa na tumekomaa kabisa. Ametuacha kama, ametuchukua kama watoto wachanga, sasa ametuweka pali ambaye sisi wenyewe tunaweza endeleza legacy yake na yule mambo ambaye alikuwa anataka ifanyike hapa duniani. Na sisi tukiongozwa na party leader wetu pamoja na chair, kiongozi wetu wa chair lady wa party yetu, Her Excellency Gladys Wanga, hii chama chetu itafika mbali na itakuwa na nguvu na itakuwa chama kubwa katika taifa letu vile baba aliwacha. Unajua kuna wengine wanafikiri wakati baba alituacha chama yetu itakufa, watu ya chama watapigana, viongozi watapigana na tutakuwa na vurugu. Lakini sasa naona wamekata tamaa. Sasa wameona ya kwamba anybody, anyone in this country who will want to know the strength and the unity of ODM, who wants to know how big ODM is and how strong ODM is, let him look at what happened yesterday in Homa Bay County and what is happening today in Migori County. This is a clear indication of how strong this party is and how the future looks like. Jana tulikuwa na sherehe ya kukata na shoka huko Homa Bay County ambayo ilitengenezwa na kiongozi wetu Mama Shupavu. Unajua nimegundua wamama wako na nguvu mingi sana. Jana nilisema huko Homa Bay kumbe kuna wanaume wako na suruali lakini hawana makende. Hello? Wamama ndio sahi watu hatari hapa Kenya. Chama inaongozwa na mama, chama inaongozwa na Dr. Oburu, kwa sababu Dr. Oburu amekuwa kwa siasa miaka mingi. Saa hii anafanya term yake ya 7 katika bunge. Ameona mengi. Ameona kila kitu hapa Kenya na hapa duniani. Hakuna kitu hajaona. Na jana nilisema huko Homa Bay kuna wengine wanasema ati ni mzee. Niliambia hawa, wewe chunga bibi yako. Chunga bibi yako. Utakuja kushtuka, utakuja kulia kwa choo. Utakuja kulia kwa choo.
Usilete karibu hapa na ODM, kwa karibu na mzee, unaweza lia kwa choo. Sasa nataka kusema hivi ya kwamba chama chetu cha ODM iko katika serikali ya broad based, na baba ndio ametuacha pale ndani ya broad based government. Na kwa hiyo broad based tulikuwa na vitu ambazo zinaitwa ajenda 10. Na mimi nataka kusema hapa nikiwa Migori County hapa nyumbani ya kwamba vile vitu ajenda 10 ambaye baba na President Ruto waliandikishana huko KICC, tutahakikisha ya kwamba hizo ajenda zote zimekamilishwa na zimefanyika. Na nataka kuripoti hapa kama minority leader ya bunge ya kwamba zile vitu 10, karibu vitu 5 zimefanyika tayari. Mambo ya compensation ya youth ambaye waliumia katika maandamano, baba ambaye ametuacha baba yetu na President Ruto walitengeneza kamati ambayo inaongozwa na Professor Makau Mutua, na pesa ikawekwa tayari ya kulipa wale watu yetu wameumia kwa maandamano kutoka 2017 mpaka 2022. Watu wakaenda mahakama wakasimamisha hiyo maneno. Mimi naomba mahakama imalize hiyo kesi haraka ili vijana yetu ambayo wameumia hapa Migori, wameumia Homa Bay, wameumia Kisumu, wameumia Siaya, wameumia Mombasa wapate pesa yao. Tafadhali mimi naomba mahakama amalize hiyo kesi haraka sana. Mambo ya devolution, kama baba ako hai bado, ndani ya bunge ambayo mimi naongoza, tulitoa last hii financial year pesa ya devolution from 385 billion to 415 billion. Na baba alikuwa anataka hiyo pesa ifikishwe 450 billion. Tumeshaongea na president, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tutaongeza hiyo pesa ifike 450 billion kwa vile baba alikuwa anataka. Tumetimiza hizo vitu ama tumetimiza? Mambo ya inclusivity ilikuwa part of the 10 point agenda. Serikali hii ya broad based iko na kabila yote ya hapa Kenya sasa. Sio ile serikali ile ya shares ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anataka. Kila jamii ya Kenya wako ndani ya hii serikali. Hiyo ilikuwa agenda ya tatu ya 10 point agenda waliandikishana baba na President William Ruto. Mambo ya human right and constitutionalism. Si mmeona siku hizi hakuna mtu anaongea juu ya abduction, sijui mtu anaongea juu ya sijui nani amepiga nani. Mmesikia hiyo? Tangu tuandikishane hizo vitu zimepotea kabisa. Imekamilishwa ama haijakamilishwa? Tumebaki na vitu 5. Hizo vitu 5 tunataka serikali ya broad based ikamilishe kufikia 2027. President Ruto akikamilisha hizo vitu 10 ataingia nywe nywe. Lakini kama hizo 5 haijakamilishwa tutakuwa na sukusuku. Lakini kama tayari amekamilisha 5 kufikia saa hii na bado amebaki na mwaka moja na nusu, niko na imani, niko na hakika atakamilisha hizo vitu 10 yote. Kuna wengine wanasema ati ODM itoke kwa serikali ya broad based. Nikiuliza hawa kwa nini tutoke, wananiambia ati ODM ni chama ya maandamano. Mnataka tufanye maandamano? ODM ni chama ya maandamano? Wangapi wanasema hapa ODM ni chama ya maandamano? Nione. Sisi sio watu wa maandamano. Tunafanya maandamano kutetea haki ya watu, na haki ikipatikana tunawachana na maandamano, si namna hiyo? Wengine pia wajaribu maandamano. Barabara bado iko, sufuria bado iko, choo bado iko, kitambaa bado iko, hizo vitu yote hajahama. Sasa unataka ODM ndio ifanye maandamano? Kwa nini ODM ifanye maandamano na watu wake wakufe? Sisi tuna support serikali ya broad base kwa sababu ya kwamba sisi kama ODM tulikuwa na manifesto na UDA pia walikuwa na manifesto. Saa hii katika bunge na katika serikali tunahakikisha ya kwamba the manifesto of both ODM and UDA are implemented. Walikuwa wanasema wote tunataka housing, si inafanyika? Walikuwa wanasema universal health care, inafanyika. Wanasema walikuwa wanataka management of debt na economy, si inafanyika na Mbadi. Sasa sisi sio wazimu na sisi sio wajinga, tunajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa kumalizia, nataka kusema hivi, ODM ni chama kubwa na ni chama cha kitaifa. Serikali ya ODM ndio inatawala Mombasa County.
Serikali ya ODM inatawala Kilifi County. Serikali ya ODM inatawala Turkana County. Serikali ya ODM inatawala Busia County. Hapa Kakamega, Kisumu, Migori County, Homa Bay, Kisii. Sasa hiyo ni chama ya kuchezea. Vyama vingine ambaye wako na kaunti mbili ama tatu ndio wanajilinganisha na ODM, wanasema tuungane na hawa. Hawa ndio waungane na sisi. Hawa ndio wachache, unakuja kwa wengi. Sisi hatuwezi kwenda kwa wachache. Tumekubaliana? Tumekubaliana? It is the minority that joins the majority. It's not the majority that joins the minority. ODM is the majority party in Kenya. In terms of counties, in terms of senators, anyone who wants us to support him or her must join us. And for now, I want to tell with clarity that it is the position of ODM party that we are going to be in the broad-based government until 2027. And anybody who wants to form an alliance with us, you must be somebody who speaks unity, who speaks prosperity, and who speaks like what Baba was saying before he died. Anyone who is speaking of disunity like Rigathi Gachagua, anyone who is speaking of ubaguzi, anyone who is speaking of shares, don't attempt to talk to ODM. You can talk to a few individuals of ODM, but you will not talk to the body ODM that consists of many of us. Thank you very much. With those few remarks, nataka sasa kualika gavana wangu, His Excellency.
Yes.